Na mtazamaji, wana mazingira wanashinikiza kuhusishwa katika usimamizi wa maeneo ya malisho katika maeneo kame katika juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Akizungumza katika mkutano wa siku 2 kuhusu maeneo hayo ulioandaliwa jijini Nairobi, mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya NEMA Daktari Mamo Buru alisema mipango ya kuboresha usimamizi wa maeneo hayo inayoongozwa na jamii inatekelezwa katika maeneo kadhaa kama chini ya mpango wa miaka 4 kwa jina National Child Project Program. Mpango huo ni sehemu ya mradi mkubwa kuhusu mandhari endelevu unaotekelezwa katika nchi nyingine 11.
Kame ni takriban asilimia 83 ya eneo la nchi, lakini maeneo hayo yapo hatarini kutokana na hali mbaya ya hewa. Hali hii imechangia wadau katika mazingira, wanasayansi na wawakilishi wa jamii za kuhamahama kuandaa mkutano wa siku 2 jijini Nairobi.
This forum ensures that the activities of public, private and non-governmental organizations in the rangeland and dryland are coordinated.
Our goal is to restore the degraded rangelands, enhance biodiversity.
Mkurugenzi mkuu wa Halmashauri ya Kitaifa ya Usimamizi wa Mazingira NEMA, Daktari Mamo Boru amesema majaribio ya miaka 4 ya mpango yamezinduliwa katika kaunti za Narok na Kajiado chini ya mpango kwa jina National Child Project.
Because nomadic pastoralism used to be the best way of managing the rangelands, because you will allow land to recover as you move to other areas.
We want to build communities with resilience, climate change resilience. Communities which can continuously enjoy the benefits of the environment as well as giving it back to the environment.
Katika juhudi za kusaidia jamii zinazoathirika, jamii za kuhamahama zimepewa changamoto kushirikiana na wadau kutoa suluhu za kiasilia zitakazoboresha matumizi ya ardhi.
And of course, this degradation has come in as a result of multiple factors, a lot of anthropogenic factors, that is means human activities, including the pastoralists themselves.
It's an opportunity for us to align our strategies, share the experiences, and build collective action.
Wakati huo huo, jamii zilizoshiriki mkutano huo zimeelezea mipango yao kuimarisha matumizi ya ardhi katika maeneo hayo.
Kuna wamama ambayo wameelimishwa na wanatengeneza jiko ambayo inatumia moto kidogo na haina moshi.
Tukikusa hiyo nyasi ikifika ile leo, kiwango ambayo itasafunwa, tutatoa mbegu na tusambazie wenzetu.
Mkutano huo wa siku 2 kuhusu uimarishaji wa mashamba makubwa ya ufugaji unaangazia ushirikiano katika kuimarisha maeneo ya malisho, usimamizi bora wa mandhari endelevu na usimamizi wa uchumi endelevu kwa jamii za wafugaji.